Tunaendelea mbele kwa muda huu hapa. Asante sana kwa Soleo. Soleo bwana ni shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo lina supply virutubishi vya boresha lishe, viko kwa ajili ya kulenga haki afya ya mtoto wako. Mkononi kwangu ninavyo hivi bwana. Wenye watoto tunajua, nishatumia sana watoto wangu hivi virutubishi. Kwanza kabisa vinamjenga mtoto kimwili na kiakili, vinaondoa maradhi mbalimbali, lakini pia vinaongezea appetite ya kula. Vinamjenga mtoto katika uwezo na kujifunza na kuelewa vizuri. Vinapatikana kwa shilingi 6,000 hichi kiboksi chote, lakini kipakti cha ndani kimoja shilingi 200. Bei rafiki tu, 200 ya Kitanzania. Ukipatia hiki kila siku kimoja kwenye chakula chake, ndio utaona mtoto anapata mabadiliko haya ninakutajia. Sasa basi, kuna wengine wanahitaji kununua bei ya jumla na kuja kuweka madukani kwao kuuza. Unavipataje? Piga simu nambari 0655 40 40 60 au 0756816002. Tembelea Instagram page yao soleo_Tanzania. Lakini pia nikukumbushe katika kuadhimisha siku ya ukimwi duniani, EAST Africa TV pamoja na sisi East Africa Radio, tuna kampeni yetu maalum hapa kwa ajili ya kulinda. Nakwambia nilinde, nikulinde, na kulinda nawe pia nilinde.
Nilinde.
Kwa hiyo mtazamaji, nakulinda nawe pia nilinde. Kampeni yenye nia ya kuelezea umuhimu wa kujikinga na kuwakinga wenzio dhidi ya VVU. Kampeni hii itazinduliwa tarehe 1 Disemba kwenye viwanja vya ustawi wa jamii Dar es Salaam. Umenipata uzuri? Pale Bamaga. Siku hii itatoa nafasi kwa umma kupima afya zao bure, ushauri na saha, bila kusahau burudani na za muziki kutoka kwa wasanii mbalimbali itakuwepo. Umeelewa eh? Wote mnakaribishwa sana na kulinda nilinde inaitwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Dr. Tanzania, watengenezaji wa Kiss Condom. Tunaingia katika mtukati yetu. Tuko na Madam Betty Chalo rasmi sasa katika mtukati, akiwa ni mshauri wa malezi na mwalimu wa mahusiano. Nini lengo la kuweka matatizo ya kifamilia mtandaoni? Ndio topic yetu ambayo tunaizungumzia hapa katika mtukati. Tuko na mwalimu hapa atuambie vizuri kabisa kuhusiana hili. Hivi mpaka unachukua matatizo yako uliokuwa nayo katika familia yako unakwenda kuyahamishia katika social media, kuanzia Facebook, Instagram, kwenye status WhatsApp, kote unatamba wewe. Lengo lako hasa inakuwa nini? Karibu madam.
Asante sana. Ni kazi kweli kweli. Kwa kweli watu tuko tofauti. Na hizo tofauti zetu pia ndio zinazoleta hata wewe, zinakupa wewe kitu cha kujadili. Unajua wote tungekuwa tuko so reserved, yani ni wale watu wa kukaa tu na jambo letu, dunia pia isingekuwa na radha. Kwa hiyo huo mchanganyiko, wengine hawajitambui, wengine wanajitambua, wengine ndio wanakuwa taratibu, yani hivyo ndio inaleta pia dunia kuwa na ladha na inawapa pia hata nyinyi watangazaji kupata issue za kuongelea kwenye mitandao. Jambo ambalo mimi ninaliona, kwa nini watu wengine wanakuwa hawana kifua cha kutulia na mambo yao na kuyaweka hadharani. Kuna watu anafikiri kwamba nikiweka mambo yangu kwenye mitandao ya kijamii nitahurumiwa. Kwa anatafuta tu kuhurumiwa. Yaani unakuta kwa mfano mtu anatafuta huruma.
Huruma.
Yaani kuna watu wako hivyo na ni haiba tu za watu. Yaani anafikiri kwamba nikijisemesha semesha watu watanihurumia. Kwa hiyo ndio wale labda mfano kwenye status alikuwa yani, na watu wa hivyo kila kitu kinachoendelea akipata, kama ni msichana akipata mchumba utajua tu tayari ataanza kuiposti pete. Utaona ile pete inaonekana pale. Haya, akiumizwa ndio kuna ile utakuta ameweka ile nini ile ya moyo alafu umepasuka sijui, na mwingine imechomwa na mkuki.
Moyo uliopasuka.
Unajua huyu limeshamkuta jambo. Kwa hiyo kuna mtu anafikiri kwamba nikifanya hivi nitahurumiwa na watu. Na kusema ukweli, mitandao ya kijamii imejaa watu wanafiki. Ukiweka jambo lako, kusema ukweli, yani mimi sioni kama ni mahali penye msaada sana. Unapoweka jambo lako, kweli watakwambia pole my dear, fanya hivi, sijui hivi na hivi, lakini wengi wao baadaye wanaanza kucheka, anasema huyu naye, kwani yeye kawa wa kwanza kufanyiwa hivi? Kwani yeye imekuwa hivi? Kwa hiyo kuna mwingine anafikiri kwamba akipeleka jambo lake kwenye media watu watamhurumia. Hilo ni tatizo la kwanza. Lakini mwingine anaona kwamba labda anaweza kupata ufumbuzi. Kuna mwingine yuko genuine kabisa, anapeleka mambo yake, hajui wapi apeleke.
Unajua sio kila mtu pia ana akili ya kwamba hili nimpelekee nani. Kwa mfano labda ni issue ya ndoa, niende kwa msimamizi. Mwingine labda msimamizi wake naye mwenyewe naye kicheche, haeleweki. Kwa hiyo sasa anawaza hivi naweza nikaenda mahali gani sahihi? Tayari anachukua simu yake, anaandika kwenye Facebook, anaandika WhatsApp. Kuna watu jamani, ukitaka kujua maisha yake ya kila siku, we tembelea tu status zake. Nafikiri hata nyinyi ni mashahidi. Yaani utaijua kuanzia Jumatatu yake, Jumanne yake ilivyoenda, Jumatano yake ilivyoisha, Alhamisi mpaka Jumapili. Maana kila kitu anakiweka kwenye media. Yaani hata akitolewa outing akala vizuri, wakaweka makukukuku pale ya KFC, anataka watu wajue. Sasa wakati mwingine hivi vitu huwaga vinakuja kuwa fimbo pia ya kukuchapia wewe mwenyewe. Kwa sababu sio kila mtu anafurahia yale mambo ambayo unapitia. Kwa hiyo mwingine anafikiri, anaona akiyaweka hayo mambo kwenye mitandao, labda wale watu ambao wanafahamiana naye wanaweza kumsaidia kumpa ufumbuzi. Hata wale wasiofahamiana, kwa mfano kwenye Facebook, mnaweza mkawa hamjuani physically, lakini mnafahamu kama marafiki, amekusikia au hivyo vyovyote, ni friend wako, anaweza akasema, unasema kwamba atanishauri. Kwa hiyo nikiweka atasema kitu. Lakini mimi kitu ambacho nimekiona katika huu umri wangu ambao sio mkubwa sana lakini sio mdogo, nimeona kwamba mitandao ya kijamii haiwasaidii sana watu. Yaani kuna vitu wanasaidika, lakini kwenye swala la kuweka wazi mambo yako, wengi nimeona wanaishia kuumizwa. Kwa hiyo mwingine anaona kwamba akiweka anaweza kupata ufumbuzi, wengine watamshauri kweli, lakini unakuta wengi wanaonyesha huruma, na kibaya ni kwamba sasa watu huwa wanajibu pia kulingana na wewe mwenyewe umeongeaje. Yani unakuta kwa mfano mtu anasema jamani, mimi nimepigwa na mme wangu leo. Sasa hatujamsikia pia mme wake akisema alimpigia nini. Unajua tumesikia tu upande mmoja. Sasa sisi tutaishia tu kwambia pole pole, lakini huenda tungemleta huyu aliyepiga angesema tu labda mimi kosa nililofanya ni kupiga, lakini mabaya aliyonitendea mwenzangu hayafai. Umejua eh? Ehe. Kwa hiyo kuna mwingine anakuwa tu anatafuta ufumbuzi, sijui anaweka mambo yake kwenye media.
Labda anaweza akapata msaada kupitia hilo.
Labda anaweza kupata msaada kupitia hilo. Lakini jambo lingine ambalo mimi nimeliona pia, wengine wanaiga. Jamani, kuna watu waga pia wanaiga. Anaiga kila kitu. Seriously. Kuna mtu anaiga kila kitu bila hata kujua faida na hasara zake. Yes, anaona tu akipita status za wenzake na hivyo. Niliwahi kuhojiwa kwenye kipindi fulani, kwenye TV fulani na binti mmoja. Nikashangaa yule binti wanamuuliza, una miaka mingapi? Anasema nina miaka 18. Una boyfriend? Ndio. Umeanza kuwa na boyfriend lini? Akaniambia, akawajibu akasema tangu nilivyokuwa form 1. Kwa nini? Anasema si wenzangu wote wana maboyfriend, sasa mimi kwa nini siwe naye? Kwa hiyo yeye ameona tu anaiga.
Nomo.
Yani ni wale wanabebwa tu na upepo. Na ni kabinti kazuri, yani mimi nikasema Mungu wangu wewe mtoto. Kwa hiyo umeiga tu, yani na sio kwamba hata ni kitu kimetoka ndani yake, ila ameiga. Kwa hiyo kuna watu wengine pia nao wako hivyo. Ni watu wazima lakini akili ndio hivyo. Sasa sijui niseme akili ndio za kujiongeza hazipo, anaiga kwamba watu wanaweka kwenye status zao matatizo yao Facebook, sijui Instagram, sijui wapi, anaona kwamba na mimi ngoja nifanye, ngoja tu na mimi niweke mambo yangu. Lakini kimsingi anakuwa tu ameiga, wala hana akili hata ya kuwaza.
Sasa
Hii sio ishara ya kwamba kwenye familia tumepoteza mawasiliano labda na upendo? Kwa bora marafiki nisiowajua wataniambia kuliko nikamwambia mwanne anayenijua alafu anisimange au hata nisikiliza.
Bado hiyo pia nayo inaweza ikawa ni sababu. Wale watu ambao ni wakaribu, ambao tunahusiana nao kwa ukaribu, pia inawezekana wamepoteza upendo au wamepoteza kujali. Kwa hiyo mtu anaona kwamba labda naweza nikapata msaada sehemu nyingine. Ya, inawezekana. Lakini pia kuna watu wengine wanafanya hivyo kwa hasira. Anataka tu kumkomoa mwenzi wake. Kwa mfano labda ni issue ya ndoa. Anataka tu kukukomoa, amepatwa na hasira, sasa wewe si umemwaga ugali, na yeye anaamua kumwaga mboga.
Na mwaga mboga.
Mboga anamwagia wapi? Anamwaga mtandaoni. Hizo pia mimi nimeziona. Anamwandika, yani anamchafua kiasi kwamba watu wajue. Sasa yule kwa mfano labda ameshindwa kumpiga, let's say ni mwanaume amemkosea mwanamke, sasa kumpiga hawezi, ila kuna mahali naye anaweza akampigia, anamwasha kwenye mitandao ya kijamii, anaeleza ubaya wake, anaweka pale, yani anaeleza kila kitu. Kwa hiyo mimi ninadhani ni vitu ambavyo vinatokea kwa sababu mbalimbali, yani sababu sio moja. Kama nilivyosema, wengine wanaiga, mwingine tu amepatwa na hasira, lakini pia upendo umeondoka kwa watu wale wa karibu ambao ni jamii. Kwa hiyo sasa mtu anakosa mahali pa makimbilio. Lakini mimi nafikiri pia hata upendo tu kwa, yani ule wa kimungu kwa watu haupo. Unajua ukiwa na ule upendo wa kimungu kwa watu, kwa wenzako, Hata mwenzako akipata jambo utakuwa unaweza kumsaidia. Utamwambia kama wewe ni Mkristo, utamwambia Bwana, utampa pole, lakini utamwambia bado liko tumaini, Mungu anaweza kukusaidia. Lakini hata kama ni Muislamu, utamwambia kuna maneno ambayo manne mnayatumia huko, utamwambia kwamba Bwana Allah anaweza kukufanyia wepesi. Sasa hawapo watu wa hivyo. Watu wengi wamekuwa wanaofukuza wenzao, yani wanawafukuza watu mbali. Kwa hiyo mtu anatafuta, akishika simu anawatafuta walio mbali, lakini wale waliomzunguka hawana msaada.
Okay, sasa mimi nataka kujua pia kuhusiana na hili. Unadhani kitu gani kimekosekana katika familia za siku hizi? Pengine malezi ya wale wenza wawili tokea walikotokea huko mpaka kufikia kuanzisha familia, ama ni nini katikati kimekosekana hapa mpaka inafikia hatua sasa ya ndani kwenda kuyamwaga uwanjani?
Ngoja nikwambie Mwanne, kwenye ishu ya swala la mahusiano, na hasa mimi naomba nijikite kwenye ndoa. Kila ndoa ina changamoto. Hilo ndio jambo la msingi unatakiwa kufahamu. Kila ndoa unayoifahamu duniani ina changamoto. Ila tunachotofautiana ni utatuzi wa changamoto. Ndio hapo kuna mwingine akikutana na changamoto anatatua taratibu kwa utulivu. Anamuita mwenzi wake, mme wangu au mke wangu, umekosea hiki na hiki na hiki. Lakini kuna mwingine amepita kwenye hizo changamoto, anaona mahali salama ni kwenda kwenye media. Kwa hiyo issue ni kwamba kila ndoa, kila couple ina changamoto, ila tunachotofautiana ni utatuzi. Kwa hiyo ndio wale ambao unakuta wanatatua kwa utulivu, tunasema jamani, ile couple inapendeza, wale watu wanapendana. Sio kwamba tu wanapendana, wametafuta njia sahihi ya kushughulika na changamoto zao. Alafu kuna watu wengine hawa wameshindwa kutafuta njia sahihi, ndio wale wanapiga kelele, wakifumaniana kelele, lakini unashangaa wametukana na bado wanaendelea. Huoni hata anayeondoka kati yao. Yani watu wako hivyo, yani wanagombana. Kuna dada moja alikuwa ananichekesha siku moja akasema, nimeondoka mara 8 lakini narudi mwenyewe. Sasa si unaona huo ni utoto? Kwa sababu kama na anasema nimeshapiga kelele, nimeshavuruga pale, majirani wanajua. Yani hadi ikifika saa ya kurudi nawaza kwanza inabidi nikodi hadi bajaji ili ikifika tu niingie ndani chap. Yeye mwenyewe anaona taibu namna ya kurudi nyumbani kwake. Lakini nini? Ni utatuzi wa changamoto ndio tunachokwama. Ukiwa na utatuzi mzuri, ndoa itaenda vizuri, kwa sababu mmekubali kukaa pamoja, mkawa na utatuzi mzuri wa changamoto. Lakini kitu kingine bado tunarudi pia kwenye mafundisho. Watu sasa hivi wanaingia kwenye ndoa wakiwa hawana mtazamo sahihi kuhusu ndoa. Watu yani wanaiwaza harusi zaidi kuliko ndoa. Akiwa anawaza kwamba nimepata mme au mke, yeye anawaza jinsi siku hiyo nitakavyovaa ile gauni zuri, jinsi yule kijana atavaa suti, jinsi ambavyo yule kaka atanivalisha ile pete, jinsi ambavyo tutafanya kile kiapo, jinsi ambavyo tutabusiana pale ukumbini, tutakavyocheza mziki ule wa pamoja. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vitamuexcite, ataninyanyua, sijui atafanyaje, yani ile siku honeymoon itakuwaje. Sasa mawazo ya vijana wengi yanaishia kwenda kanisani au msikitini na ukumbini na honeymoon, lakini hawajui kwamba yale ni masaa machache sana, ndoa imebeba vitu vingi. Umeona? Sasa hawafundishwi, na wengine pia ni wajuaji. Tukiwaita hata sisi tunaandaa sana hizi pre-marriage talk, mazungumzo kabla ya ndoa. Mkiwaita wajuaji wengine hata kuja huko hawaji. Wanaona kama anajua kila kitu. Sasa hivi hata ukikaa wakati mwingine unataka kumfunda msichana, anakwambia hicho najua. Kwa sababu anashika simu, anaingia Instagram, anaingia sijui ni Facebook, sijui wapi, anajua, ana search, anamtafuta mtu fulani, anaingia YouTube, kuna mafundisho anayapata. Sasa ngoja nikwambie, unajua ni kweli mafundisho kwenye YouTube ni mazuri, lakini kuna yale anaongea mwanamke mtu mzima ambaye amekaa kwenye ndoa miaka yake 10, 15, 20. Unafikiri wewe unapoingia humhitaji huyo mtu?
Unamhitaji.
Unamhitaji. Sasa yule mama akikaa pale anaona tu kama anampotezea muda, anasema hayo nitayapata tu hata YouTube. Sasa yakianza kubuma huko, yakianza kuharibika, ndio mnaanza sasa kututafuta counselors. Oh, mama yamenikuta, oh sijui kuna hili na hili. Kumbe ulipotakiwa kuwekwa uambiwe hukutaka. Kwa hiyo kuna issue ya kwamba hakuna mafundisho, lakini watu wanapojitoa kutoa mafundisho pia, vijana wa sasa hivi kuna namna pia hawayapokei kwa urahisi mafundisho. Na lakini pia shida ni kwamba, na kwa sababu wakati mwingine labda watu inspirational speakers wamekuwa wengi, hiyo nayo ni shida. Yani sio walimu, ni inspirational speakers. Yani yeye anawa inspire watu hata kitu asichokifanya. Umeelewa eh?
Ndio.
Yani anaongea iko hivi iko hivi, lakini yeye kitu hicho hafanyi. Kwa hiyo pia kuna namna vijana pia wamechanganyikiwa, hawaelewi wafanye nini.
Ndio. Mtazamaji wa EATV anaitwa Betty Kyallo, yeye ni mwalimu wa malezi, ni mshauri wa malezi na ni mwalimu wa mahusiano.
Tukizungumzia mengi sana hapa katika swala zima hili la unadhani ni vitu gani vinapelekea watu mambo ya matatizo ya kifamilia kwenda kuyatupa kwenye mitandao huko na hatimaye kusababisha hali ya sintofahamu baina yake na mwenza wake na familia kwa ujumla. Sasa tunakwenda mapumziko mafupi, lakini nikwambie leo ni Jumatano. Kama kawaida yetu tunakuwa tuna madini. Madini leo nini? Hebu sikia hii hapa.